Mimi huu utani wa jadi mara nyingine unanifurahisha sana hapa nyumbani Tanzania, kwa maana kwamba Yanga na Simba hawa ndo watani wa jadi, na kwa hakika ndo wanaleta chachu na mwamko wa soka la hapa nyumbani, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo kwanza wanataniana na utani wao mwingi nimependa huko kwa hawa wasemaji, kwa maana maofisa habari wa hizi timu, na wakiamua kutaniana mara nyingi unaweza ukafikiri hawa ni ng'ombe wawili ambao wakifungiwa kwenye banda moja kitakachotokea kitakuwa ni vita. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa juzi wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa awali kabisa ambao Simba waliucheza dhidi ya Plateau United, na Simba wakafanikiwa kupata matokeo kwa maana ya goli 1-0 mbele ya Plateau, goli lilofungwa na Clatous Chama mwamba wa Lusaka. Haji Sunday Manara aliandika vingi, lakini moja kati ya hivyo anaambia Yanga mchezaji wenu kaipa ushindi Simba Nigeria, nendeni FIFA. Yanga mchezaji wenu kaipa ushindi Simba, nendeni FIFA. Kama unakumbuka kwenye tetesi za usajili kabla Simba hawajathibitisha kwamba wamemalizana na Chama, Yanga walikuwa wanamtaka Chama, na hivyo walizungumza sana, jezi zikawa zinatembea kwamba Faridi Musa atakwenda kubadilishiwa jezi na mengine mbalimbali. Ikachukua nafasi kukatikisana hapa na pale. Mwisho wa siku hiyo likapita na upepo moja kwa moja. Sasa mwisho wa siku mara baada ya Chama kufunga bao lake hilo la pekee pia kwa upande wa Simba la ushindi katika dakika 53 kunako mchezo huo, na Manara na posti kwamba Yanga mchezaji wenu kaipa ushindi Simba Nigeria, nendeni FIFA. Na kuna picha moja ni kama shabiki hivi anapita na pikipiki akiwa amevaa jezi ya namba 17 ya Yanga, Chama Junior, na Manara anaandika, halafu msisahau kupewa na majibu ya kesi yenu ya Morrison, au mlikuwa mnaongopeana kama kawaida yenu? Nimemiss matusi yenu leo, mnapita katika peji hii kama mnaaga maiti ya mwanajeshi aliyefia vitani na bomu. Na utani huu kwa kiasi kikubwa ni wa kiwango kizuri na umekuwa ukileta chachu kwa kiasi kikubwa kwenye soka letu la hapa nyumbani Tanzania. Wako baadhi ya mashabiki wa Yanga akiwemo mmoja anayeonekana akiwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa akiwa ameshikilia jezi ya Plateau United, lakini pia mmoja akiwa ameivaa na mwingine akibusu logo hiyo. Na Manara anaandika, hizi shumizi zenu bado mnazo utopolo, okay, mtazivalia makwenu cause tunaandaa utaratibu maalum utakaohakikisha mashabiki wote 30,000 watakaoingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa mechi ya marudiano ni mashabiki wa Simba. Mmebaki wadogo kama pipi ya kifua. Gasda Diallo, ambako ndiko anachokiandika Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kile ambacho kinaendelea na kwa kiasi kikubwa kile kinachochukua nafasi. Na anasema kuna taarifa Plateau United, taarifa ambayo anaiandika Haji kwa kiasi kikubwa na kuonesha kinachodhikirisha na kuchukua nafasi kwenye pambano hilo. Ni kuelekea kwenye mchezo wa marejiano ambako iko taarifa kwamba mashabiki watakaoruhusiwa kuingia uwanjani ni wale watakaokuwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa ni sijajua watawatambuaje, sijajua watasimamiaje, na kwa hakika ni sijajua watafanyaje maamuzi yao kwa kiasi kikubwa na mengine mbalimbali, na yote ambayo yanachukua nafasi kwenye anga hilo kwa maana la kimataifa. Klabu bingwa barani Afrika, Wekundu wa Msimbazi Simba anakuja hapa nyumbani sasa kunako mchezo wa marejiano siku ya Jumamosi tarehe 5 na kuweza kucheza mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo wa pili mara baada ya ule wa kwanza uliochezwa kule Nigeria kunako uwanja wa New Jos, ambako walifanikiwa kupata ushindi Wekundu wa Msimbazi Simba goli 1-0, bao ambalo linawapa confidence ama kujiamini kuweza kuingia kwenye mchezo huo unaofuata ama mchezo wa pili wa marejiano ya klabu bingwa barani Afrika. Imani yetu kubwa kama Tanzania ni kushuhudia na kuweza kuona Simba akifanya vizuri na kusonga mbele katika hatua nyingine ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio imani yetu kubwa na hiyo ndio furaha kubwa, kwa maana ya tunafahamu ni kwa kiasi gani itakuwa vizuri kama atasonga mbele katika hatua nyingine inayofuata na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Baada ya kuanza vyema kampeni yao Simba katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika katika ushindi wa bao 1-0 uliofungwa na Clatous Chama dhidi ya Plateau United ya Nigeria, kikosi cha mabingwa tetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba.
kinatua leo saa 10 ambacho kinarejea nyumbani nchini Tanzania, na bao la Simba ambalo katika mchezo huo awali lilifungwa dakika 53 na mchezaji kiungo wa kimataifa Zambia Clatous Chama akitumia vizuri pasi ya Luis Jose Miquissone Konde Boy na kikosi hicho cha Simba. Basi Ali alitoa taratibu mzima wa namna Simba anavyorejea nchini Tanzania na kupitia uwanja wa Kia ama Kilimanjaro Airport ambako wanarejea vizuri kabisa wakiwa wanahakikisha kwamba kila jambo litakwenda vizuri na kuja kufanya maandalizi ya mwisho mwisho kabisa kuona jinsi na namna ambavyo baadhi ya vitu kwa kiasi kikubwa vinakwenda salama salimin kabisa bila kikwazo cha aina yoyote ile, na huenda pia mambo yakaenda vizuri kwa kile ambacho kilishuhudiwa na kuwa katika mambo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi na kuweza kuwa moja pia kati ya mijadala mikubwa kwa maana mchezo huo, kitu ambacho kinajadiliwa kuweza kujua Simba wanatakiwa kuingia na mbinu gani ili kuhakikisha wanapata matokeo kirahisi kwenye mchezo huo ambao ni mchezo mgumu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Plateau United ya Nigeria wanatamani na wenyewe kufanya jambo hapa nyumbani mara baada ya Simba kufanya jambo nyumbani kwao, na wenyewe wanatamani kufanya jambo hapa nyumbani Tanzania. Je, hilo watafanikiwa kuweza kulifanya kunako dimba la Benjamin William Mkapa mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni kama wanataka kuweza kudhihirisha kwamba wao ni bora pia kwa bara la Afrika mara baada ya hapa nyumbani Tanzania mambo kumwendea ama kuwaendea vizuri. Na kumbuka kwamba tuko tayari mwezi Disemba, na hivyo baadhi ya mambo pia yanaanza kuratibiwa ikiwa ni pamoja na marekebisho. Simba wanadai kwamba watasajili mchezaji kiungo mkabaji mmoja, na kuna taarifa za kurejeshwa kwa kiungo James Kotei. Ni taarifa tu nimeona nikupenyezee hiyo, ila nitakuja nayo vizuri hiyo. Sasa Simba wanarejea nyumbani na kwenye mchezo wa marejeano ni Jumamosi ya tarehe 5, na hiyo haina upinzani kwa maana ndo tarehe rasmi ambayo imeshakwisha kupangwa. Na sasa Simba unadhani waingieje kwenye pambano hilo ili iwe nyepesi kwao kuweza kupata matokeo mbele ya Plateau United wakija hapa nyumbani Tanzania? Simba waliweza kuzishinda figisu hujuma mbalimbali zilizofanyika pale nchini Nigeria, ikiwa ni pamoja na sisi kutokuoneshwa mchezo huo wa live kabisa kupitia TV ya Azam ambayo mwanzo tulitaraji kuweza kushuhudia huko, lakini mwisho wa siku ni kwamba wanakuja hapa nyumbani ambako mashabiki watakaofanikiwa kuingia kwenye uwanja huo ni mashabiki 30,000, ikiwa ni nusu ya mashabiki ambao dimba linamudu kuweza kuchukua. Kumbuka dimba letu la taifa linabeba mashabiki wapatao 60,000, na hivyo itachukua mashabiki 30,000 ambao Simba wanasema kuna utaratibu wao wanauweka ili kuhakikisha kwamba kila shabiki atakayeingia ni shabiki wa Simba, ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kwenye pambano huo, na hawataki kabisa kuweza kushuhudia watakaovaa jezi zile za Yanga, kwa maana mara nyingi tumekuwa tukishuhudia wakiwa uwanjani. Sasa sijajua kama hilo wataweza kulidhibiti ama itakuwaje, tunashuhudia na kuweza kuona yale yatakayotokea. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana, kisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini tayari nikwambia shukrani sana ili yako nasi kwa ajili ya kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania bila kikwazo cha aina yoyote. Kisha tu kwamba una subscribe